Huyu anaitwa Mwalimu Emmanuel, yuko pale Calvary, na kwenye kongamano hili au kwenye maadhimisho haya yeye ndio amekuwa katibu wa kamati ya maandalizi. Wamefanya vizuri sana na kamati yake ambayo imefanya sisi kama kamati ya utendaji tuwe na kazi nyepesi kwa ajili ya kuendelea kufanikisha shughuli. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Mwenyekiti wetu wa maandalizi wakati anatuma message, najua kuna watu wengine walikuwa wameshaondoka majimboni. Kwa hiyo yamkini unayo au hauna hapo, lakini unayo nyumbani. Naomba tu nijue watu wangapi wana kitabu hichi, imeandikwa Njia ya Kufikia Mataifa, na unacho hapa sasa hivi. Yes. Amen. Basi hivyo vichache vilivyoko hapo, nilikuwa natamani nisipite sana humu, lakini pamoja na muda mfupi uliopo, basi nitajitahidi sana kupita humo ndani. Moja ya kazi kubwa ambayo Mungu anaitegemea kanisa ni kuona ni kwa namna gani tunaitikia swala zima la umisheni. Baba yetu Mchungaji Magembe alivyozungumza mahali hapa, mimi ninaamini wewe binafsi ulisisimka na ukawa unapanga namna gani ambavyo utakwenda jimboni kwako, kanisani kwako, kwenye section yako ukafanya kwa ubora zaidi. Maana Mungu anatamani kuwaona watu wanaofanya kwa ubora zaidi. Sasa sehemu hii ya kwanza mchana huu ni kukusaidia kiongozi, mchungaji, namna gani ambavyo utafanya kazi ya umisheni kwa ubora zaidi. Na kwenye kitabu chako iko hicho ulichonacho cha Njia ya Kufikia Mataifa, kama unatumia Kiingereza inaitwa Global Pathway, kuna kanuni tatu za msingi kwenye ukurasa wako wa 8, 8 ya Kirumi, ile yenye V alafu ina moja moja hapo kadhaa. Kuna kanuni za msingi ziko hapo kwenye huo ukurasa na ni kanuni tatu. Ya kwanza inasema kila Mkristo ameitwa na Mungu ajihusishe mwenyewe au ajihusishe mwenyewe kibinafsi kuitikia agizo kuu. Nikiwa kama mchungaji, nikiwa kama mkurugenzi wa jimbo, wa section, kanisa la mahali pamoja, nafasi yoyote ambayo kanisa lako limekuamini kuwa nayo, ni jukumu langu kuhakikisha washirika wangu kila mmoja anapokea kibinafsi agizo kuu. Lakini msingi wa pili unasema kanisa la mahali pamoja ni zana anayoitumia Mungu kuifikia ulimwengu. Bado yuko kwenye ukurasa huo huo wa 8 unaipata habari hiyo. Kwa hiyo Mungu anategemea kanisa kufikia ulimwengu. Ulimwengu umepotea dhambini. Wewe unajisikiaje kama mtu mmoja anayeitwa Moses Magembe, mchungaji wetu, yuko Canada, yuko Australia, ameitwa anasema, na ana washirika walioko Iran na Iraq kwa namna moja ama nyingine, katika namna ambavyo yeye mwenyewe anajua connection aliyo nayo kwenye nchi hizo. Je, tukaungana kama kanisa la Tanzania Assemblies of God, ulimwengu huu utabakia watu wa Mungu kwamba watu waendelee kutenda dhambi? Halo, niko mwenyewe, niko na watumishi wa Mungu mahali hapa. Ninaamini kwamba tukibakia katika zana hii ya kwamba Mungu anaitumia kanisa la mahali pamoja kufikia ulimwengu, kila mmoja atatimiza wajibu wake ipasavyo. Kanuni ya tatu ni hii, inasema kanisa la mahali pamoja ni kitalu. Hii sasa missionary Jeremia pale, Amani, Bromela wanakubaliana na mimi. Kanisa la mahali pamoja ni kitalu ambacho katikati yake yuko missionary. Na sisi tunafahamu sote kwamba kitalu hasa nini, ni aina gani ya bidhaa iko katika kitalu. Ni mahali ambapo panatumika kukuzia mimea labda changa au kabla haijahamishwa kwenye eneo husika, kabla haijaenda kupandwa mahali panapotakiwa. Kwa hiyo kanisa la mahali pamoja ni kitalu cha kupandikiza wamishonari wote na nguvu inayowatuma shambani. Namshukuru sana Mungu kwa fursa hii ya maadhimisho haya mimi kibinafsi, na kama kungekuwepo na watu kutoka kanisa la Calvary wangeungana na mimi. Tumekuwa tukiwataja sana wamishonari. Missionary Jeremia, missionary Amani, missionary Furaini Mdeme, missionary Nyerenda, missionary Aburomela, wako katika nchi mbalimbali, na bahati nzuri tunafahamu pia na nchi ambazo wapo. Na kwa kweli hao watumishi wa Mungu sisi ndio tutakaoweza kusimama nao. Yaani ikatokea missionary mahali pale alipo anategemea kurudi nyumbani kwa sababu hali yake sio salama, maana yake hata na sisi huko nyumbani tuliomtuma hali yetu haiwezi kuwa salama. Naamini kama sijaongea msamiati. Mchungaji Magembe leo ameniongezea kitu katika ile Matendo ile sura ya 13 kwamba baada ya kumwaombea wale watu wakawaacha wafanyaje? Waende zao. Angalau hao watu wa Mungu sisi tunasema tumewapeleka, si ndio? Sasa je, pamoja na kuwapeleka sisi tumesimama nao, je, tunatimiza wajibu wetu vizuri? Mkurugenzi, ukipiga picha kwenye section inakupa picha gani? Siku hizi lazima tunapotuma fedha zetu kwa taifa kwenye control number pale, unapeleka kiasi gani cha sadaka kuwategemeza watumishi wa Mungu? Na pia kuna hiyo miaka yetu 13 hii ya moto wa uamsho inaonyesha kwamba kuna familia 200 zinatakiwa zikawa join ile familia ya Bwana mahali pale. Mimi na wewe tunayo kazi. Kumbushe na jirani yako, mwambie unayo kazi. Mwambie tu mkurugenzi, usiogope. Mwambie unayo kazi ya kufanya. Sasa naomba niende sehemu ya kwanza, ukurasa wa kwanza wa kitabu chako. Naamini umeshanielewa kwenye hiyo zana, kwenye hiyo kanuni tatu za msingi ambayo Mungu anaitumia kufikia ulimwengu. Ya kwanza nimesema kila Mkristo ameitwa na Mungu atimize wajibu wake kibinafsi. Kanisa la mahali pamoja ni zana anayotumia Mungu kufikia ulimwengu. Lakini la tatu, kanisa la mahali pamoja ni kitalu anachokitumia Mungu kumkuza missionari miongoni mwa kanisa. Kwa hiyo kanisa lako kwa idadi unavyoiona yuko missionari mahali pale. Ili kumjua yuko missionari, wachungaji tutalazimika kuachia fursa hizo na kuwaombea watu wa Mungu wawe na ujasiri wa kujitokeza. Hapa leo ilikuwa rahisi kuja sisi sote kwa sababu wakurugenzi umesheni umesikika sana masikioni mwetu, lakini yule mwitikio hapa ukiwa kwenye kanisa la mahali pamoja, hofu ya mchungaji inaweza ikawa mimi nitabaki na nani? Umeshawahi kuwaza mchungaji akiwaza mimi nitabaki na nani kama watoto wameenda kwenye umisheni? Maana yake bado ulimwengu na watu wengi walioko dhambini, tutaendelea kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Njia ya kuwafikia mataifa, kitabu chako ukurasa wa kwanza, twende hapo. Kuna usemi huu unasema hivi: kufanikiwa au kushindwa katika huduma hutegemea sana mambo ya uongozi. Kufanikiwa au kutokufanikiwa katika huduma humtegemea sana kiongozi. Sasa mimi ni kiongozi na wewe ni kiongozi, ni mchungaji, kuna watu nao wachunga. Matokeo, kwa sababu sisi tuko kwenye umisheni, matokeo mazuri ya kanisa lako kuitikia umisheni, tunajua wewe mchungaji umechukua nafasi yako kama kiongozi. Lakini pia pakiwa na udhaifu kwenye eneo lako, tunajua pia kwamba mchungaji umechukua nafasi yako ya upande huu wa pili. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba miongoni mwetu hawapo watu wa namna hiyo. Watu wetu wote si ni watu wanaojishughulisha na umisheni na watu wanaofahamu umisheni, si ndio watu watumishi wa Bwana? Mko kimya. Sasa tusonge mbele. Kuna mahali tu tutafika, tutaelewana. Baadaye tutazungumza wote, sio muda mrefu ujao. Sifa tatu zinazohitajika kwenye ule ukurasa wa kwanza kutoka kwa mchungaji au kutoka kwa kiongozi. Nini hasa kinategemewa? Kanisa inategemea kitu gani kwako ili kanisa lako liwe linaonekana linakuwa kimisheni? Nini hasa kitaonyesha? Kwanza, mchungaji lazima uonyeshe ustadi. Ustadi kuifahamu hiyo agizo kuu, kufahamu Mungu anataka nini, kufahamu namna gani ya kuwakutanisha washirika na agizo kuu wao kibinafsi. Tunategemea kuona kwamba mchungaji sifa hiyo utakuwa na ustadi wa kwamba unaifahamu agizo kuu. Lakini jambo la pili ni la uhakika. Missionari Magembe amezungumza leo na sisi kwamba uhakika wa kazi hii ya Bwana ni kwamba yeyote aliyeweka mguu wake kuitenda, yeyote aliyeweka mawazo yake kuifanya hii kazi ya Bwana, Mungu amewaonekania watu hao.
Kwa hiyo maana yake wewe kama mchungaji lazima uonyeshe uhakika wa kwamba kazi hii ya Mungu ni kazi yake Bwana, yeye ndiye ana provide, yeye ndiye anayetoa kwa ajili ya kazi hii. Lakini sehemu ya tatu, sifa ambayo inatarajiwa kutoka kwako ni ya kujitoa. Haiwezekani mchungaji ukahamasisha kanisa, ukawafundisha utoaji, ukamwambia jamani toeni fedha kwa ajili ya umisheni, lakini tukikuangalia wewe uko pale chini. Yaani hiyo haiwezekani kabisa. Mchungaji lazima uonyeshe mambo haya matatu, wewe ndio kinara. Kinara katika eneo la ustadi, kuifahamu agizo kuu inavyopaswa kuwa. Kinara katika uhakika wa kwamba kazi hii kweli ni ya Bwana na umeitwa kuifanya, na hao unaowachunga ni watumishi wa Mungu na wakutanishe na Bwana. Lakini ustadi mwingine ni katika kutoa. Mimi nimetokea kwenye kanisa ambalo linafanya umisheni. Najua tu hatujafika viwango fulani vizuri sana, lakini tunafanya umisheni. Na niseme ufanyaji wetu kazi wa umisheni, aliyetutia moyo ni mchungaji wetu kiongozi. Tunapofanya fundraise huwezi kumkuta huku chini. Unapoweza changizo la kuwatuma wa missionary kwenda mahali fulani, huwezi kumkuta kwenye ile form kwamba mchungaji yuko pale chini. Hapana, anaonyesha mfano. Kwanza ameichangamkia hiyo kazi. Kwa hiyo maana yake sisi tunajua huyu ambaye anatuambia mambo haya ni stadi. Huyu anatuambia mambo haya ana uhakika. Huyu anatuambia mambo haya amejitoa kibinafsi katika agizo kuu. Agizo kuu ni kitu cha ajabu sana. Huwezi kuambia jamani, hebu changamkieni hiyo fursa, hebu waache. Agizo kuu haina cha kumwambia mtu fulani, ni wewe mwenyewe unawahamasisha washirika wako na kuwaweka kazini kwamba jamani, Mungu ametuacha kuwa hai mpaka sasa kwa ajili ya kumtumikia yeye peke yake. Sasa mchungaji akiwa hivyo, washirika hawanaga tena shida chini ya jua. Sisi kinachotutatiza tu ni kuwakutanisha washirika na Mungu. Yaani tunafanyika beria, wachungaji wanaweza kuwa beria kwa washirika. Maana yake vile Mungu anavyotaka uiachilie kazi ile ambayo Bwana amekuita, hapo katikati ukaingiza hofu, ukaonyesha wasiwasi, yule unayemwambia twende atakwambia hii njia haiko salama. Maana wewe mwenyewe mchungaji unayeniambia tupite nayo huko huna uhakika, lakini yeye akakwambia twende, Bwana yuko pamoja na sisi, akatutia ujasiri kama kanisa, lazima tuitikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo katika kuna kweli 10 ambayo viongozi lazima tuifahamu. Kweli 10, ukurasa wa pili wa kitabu chako. Kweli 10. Na hii idara ya umisheni kitaifa hii itakuwa tu ni mngelikuwa kama mna kitu fulani cha kupima tu utendaji wa makanisa yanayofanya vizuri kwenye umisheni. Hii kweli namba 1 tu ni yenyewe. Inasema hivi, kweli ya kwanza, ukurasa wa pili, naamini wenye vitabu mmefika. Mchungaji ndiye ufunguo wa kanisa lenye nguvu katika umisheni. Mchungaji ndiye ufunguo wa kanisa lenye nguvu kiumisheni. Halina nguvu kimisheni, mchungaji ana ufunguo ambao haufungui vizuri. Labda ni ule wa duplicate, labda umechongesha huo ufunguo. Ufunguo utakuwa hauko wenyewe, sio ule ambao hasa ukiingia mahali ule original ukiingia unafungua. Mchungaji ndiye ufunguo wa kanisa lenye nguvu kiumisheni. Sasa kuna sentensi iko hapa, kitabu chako pia utakuwa unakiona. Msimamo wa mchungaji ndio utakaofanya kanisa liwe na mkazo katika umisheni ama la. Tusikose kuelewa hoja hii. Wajibu umemkalia mchungaji kiongozi. Kama wewe ni bahati umetokea kwenye kanisa ambalo wewe ni mchungaji kiongozi, wajibu huu wa agizo kuu unao. Msimamo wa mchungaji kiongozi ndio utakaofanya kanisa liwe na mkazo katika umisheni ama la. Tusikose kuelewa hoja hii. Wajibu umemkalia mchungaji kiongozi. Hutakaa ukwepe wajibu huu wa umisheni. Sasa ni kwa namna gani hii njia ya mataifa, hichi kitabu kwa kweli ni mwongozo mzuri. Sisi tulikisoma mara ya kwanza hatuelewi, tukasoma mara ya pili hatuelewi, tukasoma ya tatu kuna mwanga, tukamuita aliyeandika kitabu akatusaidia. Kanisa la Calvary namna yake ya ufanyaji umisheni, hii njia ya kufikia mataifa ndio inatusaidia zaidi.
Imemjengea mchungaji wetu ujasiri wa kusema angalau anaweza kuwa anafanya umisheni. Naamini yule mtu wa Mungu bado, maana yeye kusema kwamba tathmini amefikia kwamba anafanya umisheni ni mpaka pale atakapoona injili ya Yesu Kristo imehubiriwa kwa kila kiumbe na kwa kila nchi ulimwenguni kote. Maana yake sasa Yesu anaruhusiwa kurudi. Tumeshawahi kusikia wainjilisti wanasema Yesu amekaribia, Yesu anarudi. Missionary yeye, hebu muulize kuhusiana na hiyo sentence. Akirudi leo watu wa Saudi Arabia wanakwenda mbinguni. Akirudi leo Qatar wanakwenda wapi? Akirudi leo Somalia wanakwenda wapi? Akirudi leo Eritrea inaenda wapi? Akirudi leo Afghanistan, Pakistan, hizo zote inakueje? Sasa ukishaelewa hili jambo inakupa uchelewa kuombea Yesu kurudi. Yesu akirudi maana yake sisi tumekuwa binafsi. Kwamba sisi tuko sawa, tukajiangalia sisi, familia zetu, kanisa lako, hujapanua wigo wako kiumisheni. Hujaangalia ulimwengu umefikiwa na injili ya Yesu Kristo kwa kiwango gani. Waambia watu Yesu anarudi kwa maana watu kuacha dhambi, hiyo ni sahihi kabisa. Lakini ile dhana ya kwamba sasa njoo kabisa, Yesu njoo njoo kabisa, yani leo leo hapa tuondoke, itabu imekuwa kali. La hasha. Lazima mpaka tusikie injili ya Yesu Kristo. Jamani, ili kuna kitu inaitwa dirisha la 10 kwa 40. Kaskazini tu hapa wanaita hiyo nyuzi 10 kwa 40. Haijafikiwa na injili ya Yesu Kristo, ni giza tororo. Sisi tuko nyuzi ngapi hapa south of equator line? Nafikiri degree kama 5 tu unakuta Namanga pale. Lakini sasa kutoka pale kwenye equator line pale ilipokatiza kwenda kaskazini mpaka unakwenda kukutana na Sudan. Sudan ile ya kule juu zaidi. Yani bado ni giza. Tunataka kumwambia Yesu arudi, tunamwambia hebu kawia kidogo kidogo tuifikie na hizi nchi za Afrika Kaskazini. Wala haihitaji jibu hilo. Haleluya. Naomba tuendelee mbele. Kitabu chako sijakuondoa kwenye ukurasa wa pili, unaendelea kubaki hapo kwa wale ambao umekuja navyo. Lakini mchungaji unaombwa au kiongozi unaombwa kuwa na hamasa zaidi kuhusiana na umisheni. Hamasa katika maeneo makuu matatu. Hamasa kwa ukweli wa neno la Mungu. Lazima tu unafahamu kwamba hivi Yesu aliposema nendeni ulimwenguni kote iko wapi? Na huo mstari wote unasema nini? Ukweli wa neno la Mungu. Kuwashirikisha washirika wetu ukweli wa neno la Mungu kwa maombi. Unajua hiyo ni namna ya pili ya kuhamasika. Kwa maombi. Jambo lile unaloliombea mara kwa mara, mara kwa mara. Mimi leo nimekwambia nimefurahi kuwasikia wamishonari wako hapa, kwa sababu mara kadhaa ikipita mwezi ni bahati bila kuwataja hao watu mbele za Bwana. Sasa leo hii unatamani hivyo watu natakiwa kukutana nao. Natakiwa nikutane nao. Na wamishonari niseme kanisa letu linakuwa na umisheni wa vizazi. Kuna kidato cha 4 kimetoka kwenye umisheni eneo fulani la Kondoa pale katikati. Wameandaa barua. Wameandaa barua kwa missionari, missionari Bromela ya kwake nimeona, mchungaji Amani, missionari Amani ya kwake nimeona, sijachambua sana, lakini naamini kwamba wanatamani wawaone wao wale wanaoandikia barua. Maana yake nini? Wamejua kweli ya neno la Mungu. Imeshirikishwa pale kanisani, imeshirikishwa ipasavyo, lakini wamewaombea, wakawaandikia barua. Sasa hamasa namna ya tatu kwa kipindi kifupi cha kufanya safari fupi za kimisheni. Nani wanaoelewa nikisema safari fupi ya kimisheni? Makamu mkurugenzi, kunayo shughuli. Safari fupi ya kimisheni, nani anaelewa? 1, 2, 3. Na wa missionary hata tusipofanya hivi. Safari fupi ya kimisheni inaletaje hamasa ndani ya kanisa? Ni pale ambapo imepangwa kundi la watu kwamba nendeni mkaitembelee eneo fulani ambalo halijafikiwa vizuri kiumisheni. Safari ile inakuwa counted kama safari fupi, angalau ikianzia ina masaa kadhaa ya hiyo safari au ina siku kadhaa ya hiyo safari. Hata kama inachukua mwaka, kipindi cha mwaka mzima, kwamba umesafiri mahali fulani umerejea, hiyo bado inaendelea kuitwa kwamba ni safari fupi ya kimisheni, kwamba watu wameenda kuitazama ile eneo, Watu hawajafikiwa kwa kiwango gani, lakini wakirudi wamehamasika mioyoni mwao. Wameangalia ile kazi ya Bwana, wametafakari ile kazi ya Bwana, wamerejea, mioyo yao imechangamka kwa sababu wamekuwa kwenye ule uwanja wa kuona ile kazi ya Bwana. Hizo ndio tunaita safari fupi ya kimisheni. Kweli namba 2 ambayo kila kiongozi anapaswa kuifahamu, ukurasa wa 2. Kanisa ni chombo anachotumia Mungu kuufikia ulimwengu. Kanisa ni chombo anachotumia Mungu kuufikia ulimwengu. Mungu angetumia serikali, ingetengenezwa tu namna kama angetaka hivyo. Kama ambavyo wenzetu wengine wa dini zingine hiyo ndio namna yao. Unaambiwa ni agizo kwamba uruhusiwi kuja na Biblia kwenye nchini, imekatazwa kwenye sheria za nchi. Lakini Mungu yeye hajaamua kufanya hivyo. Yeye anasema kanisa ni chombo anachotumia Mungu kufikia ulimwengu. Kama ambavyo Mathayo ile sura 28 kuanzia mstari wa 19 na 20. Agizo kuu ni agizo, wala halijawahi kubadilika kuwa ni ombi au ni namna fulani ya sisi kubembelezwa kwamba tuifanye. Lakini ni agizo kuu, litabakia kuwa agizo kuu na maelekezo ya kwamba Mungu anatutaka sisi tutimize agizo kuu. Kwa hiyo kweli namba 2 ni hiyo, kanisa ni chombo anachotumia Mungu kufikia ulimwengu. Kanisa lolote. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, yeye anajiita Dr. David Shibley. Huyu alisema kitu fulani kigumu kidogo. Naomba muisikie sentence yake. Alafu wewe utajipimia pale kwako. Sikia tu sentence. Anasema hivi: kanisa lolote lisilojishughulisha katika umisheni limepoteza haki au halali wa kibiblia wa kanisa hilo kuwepo. Narudia sentence inasema hivi: kanisa lolote lisilojishughulisha katika umisheni limepoteza haki au uhalali wa kanisa hilo kuwepo kibiblia. Sasa kwa wale waliosoma physics wanasema the vice versa is true, si ndio eh? Kwamba kama kanisa langu linafanya umisheni, kanisa langu linajishughulisha na umisheni, maana yake ina uhalali wa kuwepo. Kwa hiyo ingelikuwa kama tunapimwa na askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali kurudisha cheti, yani ungeweza kuwa watu wengine wengi hapa, yamkini vyeti vingekuwa vimewekwa alama, kwa sababu labda yamkini kanisa langu halijafanya umisheni vizuri, haijafanya kwa uhakika unavyopaswa kuwa. Mimi niwatie moyo kwamba kwa kweli tuna nafasi nzuri sana ya kuifanya kazi ya Mungu hasa ya umisheni. Kweli namba 3, kanisa lenye ukubwa wowote linaweza kuwa na nafasi muhimu katika umisheni. Kanisa lenye ukubwa wowote, 10 mnafanya umisheni, 20 mnafanya umisheni, 50 Mungu amewabariki mnafanya umisheni, 100 sifa na utukufu kwa Yesu Kristo tunafanya umisheni, 1000 tunasema wote wanapaswa kufanya umisheni. Kanisa lenye ukubwa wote. Watu wengine wanasingizia kwamba kanisa langu ni dogo, lina watu wachache, tena anaweza kumalizia na watu wake si watoaji. Yaani hiyo kitu ukijaribu kuchimba na kuiangalia na kuidadisi pasipo kupepesa macho, unaweza kukuta tatizo ni kwamba mchungaji hajawa na ujasiri. Hujaamua kujivaa kwa sababu Mungu anambariki mtu yeyote maadamu uko chini ya jua hili. Hakuna eneo kwa Mungu ni jangwa, hakuna eneo kwa Mungu ni kame, hakuna Mungu maadamu uko kwenye ardhi hiyo uliopo, Bwana lazima akupe macho ya kuona fursa. Watu kama si watoaji, si mnawafundisha ujasiriamali? Si wanakuja wale watu watie moyo. Ukiona watu wako ni waoga, wachukue hata watano wakawekwa kwenye kundi moja. Kuna makundi, yani siku hizi mtu akiamua kweli hali yake ya kiuchumi iko chini, yani huyo hajaamua kujishughulisha ipasavyo na kuona fursa zingine nyingi zilizoko kwenye eneo hilo analokaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna eneo jangwa kama hiyo sehemu ya nchi ya Israel, nchi ambayo sasa hivi inaweza kuwa ya kwanza duniani kusambaza matunda. Mimi ninachoamini hapa ni ile sasa mambo ya mtu mwenyewe kuitikia kibinafsi kwamba nimeamua kumtumikia Mungu regardless ya location uliopo kwenye ulimwengu huu, kwamba Bwana yeye mwenyewe ataviamsha hivyo vyanzo vilivyokuwa vigumu vya mazingira haya kwa ajili yako wewe uliyeko hapo. Sisi tumetembea kwenye maeneo ya umisheni hasa katikati mwa nchi, wanaita Dodoma Kaskazini. Na namshukuru Mungu kwamba nimemwona mama missionary wa ndani sasa, Mchungaji Salvatore Kiria. Unaweza ukanyanyuka tu mama mchungaji. Asante sana, naomba ukae. Huyo mama ametokea kwenye kijiji kinaitwa Kandaga. Kandaga iko wakati kwa njia ya watu wa Dodoma hapo. Ukifika mahali fulani kuna kibao kimeandika Itololo inakuonyesha huko chini. Hawa watumishi wa Mungu wako mahali pale. Na wote katika vituo vya umisheni tulivyovijenga, Mungu alitupa neema. Tumejenga kwa washirika wa kanisa la Calvary na mchungaji wetu kiongozi, kwa kushirikiana tumeweza kujenga vituo 16 kwenye eneo hili la Kondoa, kwa maana wilaya ya Kondoa na Chemba. Sasa kwa nini mama mchungaji mimi nimekutana naye tu mchana huu, kwa nini nimemtoa mfano? Watu wengine tumejenga haya makanisa. Kitu cha ajabu ile tulipeleka, yani tunafanyaga hiyo kanisa inakuwa kama kanisa iliyokamilika. Tunaweka mpaka hivi vitambaa huku, decoration, mimbari mizuri ya kioo, alafu tunaondoka. Tukirudi kama labda tuwe tumetoa taarifa. Kama hatujatoa taarifa tukirudi, yani hilo dirisha halijawahi kufunguliwa toka limefungwa. Buibui wale jamaa wanaoweka mitando wako kila mahali. Ile pazia kama iliwekwa mwaka juzi mtaikuta hivyo, haijawahi kushushwa hata ifuliwe. Nini haya madhabahu, mapambo haya. Lakini tulifika kanisani kwake tukawa tunauliza hii siri ni ipi? Yaani umefika mahali pale kumewekwa vile flower vase, zile wameweka maua mazuri kanisani, wala maua mazuri kabisa. Nyumba ya Mungu inaonekana nzuri. Hapa tukajua hapa huyu mtu wa Mungu yupo. Sasa wao pia tunawatia moyo kwamba jamani, kituo chenu hiki kilichoanzishwa lazima na ninyi muwaze kuanzisha umisheni. Sasa mama ni mjasiriamali hapa anapoongea. Yaani anaweza akatoa kuku kule Kondoa akaja akauza hapo Tengeru, akarudi na hela nyumbani. Mume wake anapiga kazi ya Bwana, watoto wanakwenda shule, kanisa la Bwana linaendelea kusonga mbele. Hapo utasema kuna hii nchi ni kavu, hii nchi ni jangwa. Jangwa inakuwa inahama kutoka kwenye mazingira ya jangwa, jangwa inahamia eneo lingine la mwili wa mwanadamu, na ninyi mnafahamu. Na ni kwa sababu sisi tunaruhusu mzigo wa umisheni ukikuingia vizuri, mtu wa Mungu, hautaweza kunyamaza wala kutulia. Wakati wote utataka nimtumikie Bwana. Na kama nilivyotangulia kule mwanzoni kusema, kama mchungaji uonyeshi moyo wa kujitoa, washirika watakusoma tu. Mimi ni mmoja wa washirika, bado sijafika kwenye nafasi ya uchungaji, ni mshirika. Kwa hiyo ninafahamu kwamba mchungaji hapa kuna namna fulani yuko sawa, hapa huyu mchungaji anafanya vizuri zaidi. Kama huyu wa kwetu asingetuletea maono haya ya kimisheni, nilikuwa najiuliza hivi leo hii ningekuwa nafanya nini kwenye kanisa? Kwa sababu sasa hivi nimelazimika, wakati naangalia budget ya nyumbani kwangu na mke wangu na watoto, tunakaa chini na kuangalia na kutazamishana, tunamfanyia nini Mungu kwa mwaka huu 2024? Na sasa yeye ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo vipaumbele vyangu vinakuja hapo chini. Na in fact siku moja mkurugenzi alituambia, alikuja kanisani kwetu akapata neema tulipata neema yeye kututembelea. Akasema iko hivi, mtu yeyote aliyeondoka na kuiendea kazi ya Bwana, unapotokea na mlango wa mbele, Yesu anaingilia kule nyuma na kuhakikisha huko ndani kumekaaje. Na ukitoka kwa mlango wa nyuma, Yesu anakuja na mlango wa mbele kuhakikisha mambo ya nyumbani kwako yanaendeleaje. Hiyo ni kweli namba 3, kanisa lolote lenye ukubwa wote sasa laweza lina nafasi kubwa au ya muhimu katika umisheni.
Naomba uende kwenye kitabu chako ukurasa wa 4. Mchungaji mmoja alitaka kutoa kisingizio kanisa dogo. Naomba nisome sentence yake hapo kwako, ukurasa wa 4. Mtu akiwa mchungaji wa kanisa dogo katika mji mdogo kama nilivyo mimi, mara ya kwanza, mara kwa mara hujiuliza, je, kweli ninaleta mabadiliko yoyote kwa njia ya maisha yangu? Ndipo ninatafakari yale ambayo kanisa letu limeshiriki duniani katika njia ya mpango wetu wa umisheni. Papo hapo napata jibu la swali, kanisa letu li dogo lakini lina umuhimu katika mpango mkuu wa Mungu. Kila mara watu wetu wanaposikia ripoti ya yale yaliyotendeka katika umisheni kutokana na msaada wetu, wanatiwa moyo, wanaendelea kufanya kazi ya Mungu na kujitoa sana kwa ajili ya utume wa Kristo na kuendelea kuwajibika katika kanisa la mahali pamoja. Huyo ni mchungaji aliyefika akaitathmini kanisa lake, akaona hivi tuna nafasi, hivi watu wangu huwa wanapata moyo kwa kitu gani? Akaja akagundua kila mara wakati tunarudisha ripoti, watu wetu wanachangamka, watu wetu wanafahamu tunachokifanya na wao wanaingia katika kufanya umisheni. Ukurasa wa 4 huo huo, naomba nisome kweli namba 4. Nakwenda spidi, kuna mwalimu anakuja nyuma yangu. Hapa inaitwa bandika bandua mpaka kieleweke kwenye siku ya leo. Kesho tunahamia uwanjani kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo mchana. Nimesikia kwamba baada ya chakula cha mchana tunarudi hapa, tunaendelea kuelekezana. Yote haya viongozi wetu wa idara ya Umisheni Taifa wamehakikisha kwamba angalau unaporudi jimboni kwako basi urudi ukiwa na uelewa mkubwa sana wa agizo kuu. Mwangaza wa kanisa unaomulika mbali zaidi ndio unaong'aa zaidi nyumbani. Naomba nirudie kweli namba 4. Mwangaza wa kanisa unaomulika mbali zaidi ndio unaong'aa zaidi nyumbani. Nani anaweza kusema sentensi inamaanisha nini? Mwanga wa kanisa unaomulika mbali zaidi ndio unaong'aa nyumbani. Maana yake nini? Mwalimu ni tofauti na mhubiri, natoa fursa na nafasi. Nani anaweza akasema kidogo? Nani anaweza akasema, watumishi wa Mungu? Nini maana sentensi hii kwamba mwangaza wa kanisa unaomulika mbali sana ndio unaomulika zaidi nyumbani? What does this sentence mean? Maana yake nini? Ni hivi, kanisa linalomulika mbali, kanisa linaloona ulimwengu haujafikiwa na Injili, kanisa linaloona Yerusalemu yake haijafikiwa na Injili, kanisa linaloona Uyahudi wote haujafikiwa na Injili, kanisa linaloona Samaria haijafikiwa na Injili, kanisa linaloona ulimwengu haujafikiwa na Injili, ikawa katika mtazamo huu na ikaingia katika utendaji, kanisa hilo linamulika zaidi nje. Tunakubaliana mimi sio? Maana yake tunapeleka hiyo nuru mahali mahali. Tunapeleka nuru ya Injili mahali fulani. Kama sisi nilivyosema tumeondoka na kwenda Kondoa mwaka 2017 tukiwa na mmoja wa wanatimu hapo, Mwalimu Paul Patrick. Tulipofika kwa Mwalimu Paul Patrick, kwa askofu wa jimbo, tukiwa na mtumishi wa Mungu hapo, yeye pia yuko kwenye kamati ya utafiti kwa wakati ule tulipokwenda mwaka 2017. Askofu wa jimbo akatuambia jimbo hili lina wilaya mbili, tarafa za kutosha na kata za kutosha na vijiji vingi. Lina washirika wanaotambulika na kanisa la Tanzania Assemblies of God 1001. Nikapiga picha hapo kanisani kwetu, sisi tunapiga 2000 kwa wakati huo. Nikasema hata sio, yani jimbo zima sio nusu ya kanisa letu. Tukawa tunasema kuna kazi kubwa ya kufanya baba askofu, tunafanyaje? Jimbo alifikiwa kwa ukubwa gani? Ndio akaendelea kutupa, akatueleza, akatueleza, akatueleza. Lakini tulipoamua kwenda, tulitengeneza safari za kimisheni hizi fupi fupi nyingi nyingi za kutosha, na ziko kwenye kalenda ya kanisa ya umisheni. Maana yake ni kwamba Mtu awaye yeyote kwa mwaka mzima aweze akasema sikupata fursa. Ni wewe unajiangalia tu, niende mwezi wa 8 au niende mwezi wa 5 au niende mwezi wa 6, mwezi wote ule utakao kusudia kwenda. Mungu alitusaidia kila aliyekwenda. Maajabu sasa ndio haya nataka kukueleza. Kila aliyekwenda kwenye safari fupi za kimisheni akashuhudia kwenye maeneo magumu hayo ya Kiislamu, akawaleta wale watu kwa Yesu Kristo. Aliporudi nyumbani hakutulia kwa majirani zake ambao hawamjui Yesu Kristo. Huyo mtu maana yake sinahubiri injili ya Yesu Kristo nyumbani. Sasa wale watu wakipatikana wanakwenda wapi? Hebu watu ambao hawajafumba macho wafanye hivi. Umekuwa kweli mbele za Yesu, sio? Sasa ile timu ndogo ndogo iliyokuwa imeenda na ikarudi, waliporejea nyumbani, yani hawakutulia. Walifikisha injili ya Yesu Kristo kwa majirani zao. Sasa wale majirani wakiokoka, jamani, si wanaletwa kanisani? Sasa lile kanisa lijaanza kung'aa. Ule mwanga uliomulika mbali zaidi, yani ndio unaong'aa zaidi nyumbani. Ndio hivyo sasa kwamba wale washirika wameletwa nyumbani na wale waliokwenda kwenye safari fupi za kimisheni. Ndio kitu nilichokuwa najaribu kukupatia hivyo. Ili kanisa lako liendelee, lisonge mbele, mikakati na mipango iweze kufikiwa, unahitaji nini? Mchungaji, mkurugenzi wa jimbo, mkurugenzi wa misheni section, kanisa la mahali pamoja, mshirika, ili kanisa lako au lenu liweze kuendelea, unahitaji nini? Katika zile rasilimali tatu ungehitaji nini? Si utahitaji watu, sio? Alafu utahitaji nini kingine? Fedha. Utahitaji nini cha tatu? Muda, wakati una allocate sasa zile resources zako. Sasa utumishi zaidi ndani ya kanisa kwa wale wanaookolewa, kwa sababu kanisa lako limemulika mbali zaidi alafu likang'aa, wale watu wakiletwa kanisani, maana yake ni kwamba kwa wale watu wa human resource, maana yake ni kwamba rasilimali watu imeongezeka ndani ya nyumba ya Mungu. Ikiongezeka, ukatumia hekima, ukatumia busara, ukawafundisha namna ya utoaji, maana yake fedha zimeingia ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kanisa linalong'aa zaidi, linalomulika mbali zaidi, ndilo linalong'aa zaidi nyumbani. Hao jamaa wametoa utafiti wa kanisa la Assemblies of God Marekani kwa jinsi walivyotuma wamishonari na nini, lakini sisi hapa tunaweza tukaulizana tu. Ukweli ni kwamba tuna makanisa ya Tanzania Assemblies of God, katibu mkuu nafikiri sasa tuna approach 10,000 kama sio 9,000 kwenda 10 hapo. Haya makanisa na idadi ya washirika wa makanisa yetu karibia milioni 2 au 1 point, kila mmoja akaamua kufanya kama ambavyo mkakati au mpango kazi au mpango wa miaka 13 wa moto wa uamsho unavyotutaka. Maana yake ni kwamba kufikia wale watu milioni 9 tulitakiwa tufike mapema sana. Tumepewa challenge kubwa sana. Lile kanisa la mtumishi wa Mungu kule Nigeria yenye washirika milioni 2. Jamaa Mchungaji Magembe akasema, yani sisi, yeye akatumia lugha nzuri zaidi, yani sisi wanaume wa TAG, wake zetu, kwa wale watoto wetu, yani sisi sote ni ushemasi wa yule bwana. Naye imemtia wivu, anataka aje na kanisa kubwa na idadi kubwa ya watu. Tunatakiwa kuwa na maono makubwa yanayokutisha. Yaani una maono yanakutisha mpaka unahitaji counselor. Yaani mtu anakuja na kufanyia counselor. Maono makubwa kwa habari ya utumishi huu wa Injili na utume wa Yesu Kristo. Sasa hizi ni kweli ambazo hao watu wamefanya utafiti. Kitabu hichi kimeandikwa na Dr. Jerry, watu wengi wanamfahamu. Wale ambao wamekwenda kwenye makongamano hasa lile la mwaka jana mwezi wa 4 wanamfahamu Dr. Jerry. Kitabu hichi kimejaa tafiti nyingi, lakini naomba nikupe hizi tafiti mbili mchana wa leo. Anasema makanisa yenye mkazo mkubwa katika umisheni yalipokea waongofu wapya mara 60 na asilimia 67 zaidi kwa mwaka ikilinganishwa na yale yasiyo na mkazo huo. Naomba nirudie.
Makanisa yenye mkazo mkubwa katika umisheni yalipokea waongofu wapya mara 67 zaidi kulinganisha na makanisa yasiyofanya umisheni. Maana yake kama kanisa lifanya umisheni, kwa wastani wake wa mwaka inapokea washirika wawili au watatu, wale wanaokuja, bali na wale wanaohamia, wale waliopata kibano cha maisha wakaja hapo, wakajileta mpaka kwa mchungaji akasema na shida hii hii hii, mchungaji akamwombea, akabaki kanisani bila kushuhudiwa, bila kuhubiriwa injili. Sasa maana yake hiyo, hao watu wawili zidisha mara 67% ndio idadi ya watu ambao utakuwa nao wewe kila mwaka kama kanisa lako linafanya umisheni. Na nikukuhakikishia tu hilo, mtumishi wa Mungu Paul Patrick mwalimu ni shahidi. Kila ibada ikiitwa pale kanisani kwetu, wangapi wanataka kumpa Yesu Kristo maisha yao? Watu wengi wanamjia Yesu Kristo. Watu wanajitokeza. Mchungaji Somi yuko mahali hapa pia. Watu wanajitokeza angalau 10, 8, 7 kwenye ibada moja katika ibada tatu. Ukuaji wa hiyo kanisa si unaona ni wa kasi sana, si ndio? Lakini bado hatujafika hata hivyo viwango vinavyosemwa. Jambo la pili au kweli ya pili, washirika wa makanisa yenye mkazo mkubwa katika umisheni, mapato yao yanaongezeka kwa 65% zaidi kwa kila mtu kwa mwaka ikilinganishwa na washirika wa makanisa yasiyo na mkazo wa umisheni. Yaani washirika wako hawana mkazo wa umisheni. Bahati nzuri hapo hawajasema wanapata nini. Lakini wale wenye mkazo wa umisheni, umisheni ni mtu anajua ni sababu ya yeye kuwepo, mapato yake yanaongezeka kila mwaka kwa 15%. Nenda kajaribu kuwa mtoaji wa umisheni, alafu mwakani majira kama haya uje useme, waambie wa jamaa wabadilishe sentence kwa sababu wao Mungu wao amekuwa mongo. Kwa sababu wanasema tafiti inapingwa kwa tafiti. Tafiti haipingwi kwa kitu cha kusadikika. Yaani utafiti wa mtu yeyote chini ya jua unapingwa kwa utafiti mwingine unaoenda kufanya juu ya hilo. Kwa hiyo na sisi sasa kama tuna mashaka tunaingia kazini. Kuanzia leo na kuwa mtoaji wa umisheni, kiwango chako hicho hicho unachompa Mungu kwa mwaka, alafu funga mahesabu yako. Kwa mfano umeanza leo tarehe 19 mwezi wa 3, unaanza kuwa mtoaji wa umisheni. Ikifika tarehe 18 mwezi wa 3 2025 nafunga mahesabu. Naangalia mapato yalivyo, ninazidisha, je, pato langu kabla ya hapo ilikuweje? Kama upati mara 15% zaidi, basi unaandika wewe utafiti wako unapinga wao watumishi wa Mungu. Lakini uhakika nilionao ni huu, na mimi nasimama mbele yako ni shahidi kwamba hakika Mungu huinua mapato ya washirika waliochangamkia fursa na nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye eneo la umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkasema amen. Walimu wanaofundishaga vipindi vya mchana wanapaswa kuwa na moyo mkuu, sababu kila nikiangalia hapa nataka nishuke nimwambie mwalimu mwingine asiye panda, lakini naendelea kukupa tu hivyo hivyo. Naamini kuna watu makini hapa wanasikiliza pia. Naomba usikie sentensi hii ya mchungaji huyu, ni Austin ambaye ni marehemu wa kule Marekani. Yeye amesema hivi: Mungu ameandaa fedha. Hebu sema fedha. Mungu ameandaa fedha kwa ajili ya mavuno, na wachungaji wanapaswa kujifunza ukweli huu. Kanisa lisipojishughulisha katika umisheni, washirika hawataiona hiyo fursa. Hapa leo nyima washirika wasione fursa ni nani? Si tunazungumza hizi ni kweli kumi za kiongozi au mchungaji. Aliyewanyima washirika fursa kwenye sentence hii, watu wa Bwana, ni akina nani? Wachungaji. Afu mmesema wenyewe ili mimi niwe nasema nyuma yenu. Sio sema ile mshirika ameanza kutokuwa na nidhamu. Huyu mchungaji anasema Mungu ameandaa fedha kwa ajili ya mavuno, na wachungaji wanapaswa kuelewa, wanapaswa kujifunza ukweli huu.
Kanisa lisipojishughulisha katika umisheni, washirika hawataona fedha hiyo kamwe. Sasa sisi watumishi wa Mungu, kwa nini tufanyike kizuizi cha kuwafanya watu wetu wakutane uso kwa uso na Mungu? Hapa haihitaji hata umlete mtu wa kulitia moyo kanisa lako kuhusu utoaji. Wape fursa wamtumikie Mungu kwenye umisheni. Wala usihangaike kumleta nani msemaji mzuri sana wa umisheni, msemaji mzuri sana wa utoaji. Wape fursa watu, waambie kamtumikie Mungu, weka mikono yako juu yao, waache waende zao wakamtumikie Mungu wao. Yaani huu ukweli haupingani, hatuwezi kupinga ukweli huu. Kanisa letu lilikuwa na mradi mkubwa sana wa ujenzi, mkubwa. Wakati mchungaji ameona amepata maono sasa haya ya umisheni, kanisa lile bado tulikuwa ni kanisa linajengwa kwa bilioni 10. Tutaliona kuanzia kesho kwa wale ambao hawajapata fursa ya kuona, tembeleni pale. Kanisa linajengwa, alafu mchungaji ameruhusu fedha za umisheni zitoke kwa washirika wale wale wanaojenga kanisa. Mchungaji, wazee wa kanisa sasa lazima tungekuja, mchungaji, umemsikia Mungu vizuri? Si unaona tuna jambo letu hapa la ujenzi. Yeye anasema tumtumikie Mungu kwanza, ujenzi huu utasimama, Bwana ataurejea na utaendelea. Tulipoona ujasiri wa mchungaji, sisi kamati sasa, mimi pale nasimamia mambo ya umisheni. Wakati tunaanza tulikuwa pori, hatujui tunafanya nini. Nilikuwa na katibu wangu yule mtumishi, mtu mkuu wa Mungu, na pia ni mkurugenzi wa jimbo wa CS. Kwa hiyo sasa tukaanza kuchakata, tukampelekea budget mchungaji, budget inayosoma milioni 124. Alipoangalia na yule jasiri amepokea wajibu wa Bwana, akatuuliza swali moja jepesi tu, mna uhakika tutapata fedha hizi? Sisi tukatazamana, tukamwambia mchungaji, tunamwamini Mungu kwamba kazi hii ni ya kwake, na wala sisi tusimpambanie wala tusimpiganie, tuache tuipeleke hii budget kwa washirika. Tukatengeneza kitu inaitwa budget projection, yani ile makisio yale ya kuendesha shughuli za umisheni kwa mwaka 2017. Tukapeleka mbele ya kanisa. Ndio tumetoka tu kwenye semina hii, tumeamshwa kweli kweli. Kila mshirika ameamka. Na kuambia kila mtu alisema hii kazi tunaianza. Tulishangaa. Watu wa Mungu, Mungu anashangaza. Tulipochanga kwa mara ya kwanza tukapata milioni 170 mwaka 2016 mwezi wa 10. Milioni 170. Yaani maana yake tuna zidio ya milioni 36 kwa watu wa mahesabu ya haraka. Tukamshukuru Mungu, tukamtukuza Mungu wetu, tukasema hakika Bwana hii kazi ni ya kwako na sisi ni vyombo vyako na tuko tayari ututumie vile upendavyo. Mchungaji akasema hivi, kwa sababu tayari tulishawasilisha mpango, akasema ule mpango wenu nina wasiwasi kwa kiwango hichi cha fedha, ule mpango hebu kaeni chini tena muweze kuutengeneza vizuri. Mwanzoni tulikuwa tujui sana, lakini toka tulipoomba umisheni taifa watusaidie, ndio hao watu wa Mungu wakatusaidia, wakasema nendeni eneo la Kondoa pamoja na wilaya ya Chemba, inaitwa Dodoma Kaskazini, haijafikiwa na injili ya Yesu Kristo, nendeni mahali pale. Ndio maana pale mwanzo nilisema mwaka 2017 tukaenda tukafanya utafiti, na ndipo ambapo tukaweza kuanza kazi ya Mungu mahali pale. Nilikwambia tuliwakuta washirika 1001. Leo hii nina uhakika kwenye ile jimbo tunakwenda kufanya tathmini sio muda mrefu ujao. Kwa namna ambavyo ile kazi imefanyika na imepigwa, lazima kuna watu zaidi ya 6,000 wamempa Yesu Kristo maisha yao kwenye ile wilaya mbili. Si mtukuze Mungu tu. Wazo la mwisho kwenye eneo hilo, Mungu hubariki makanisa ambayo yanashiriki katika shughuli za umisheni. Kweli ya tano, zingine naomba nisome nisitoe ufafanuzi, nimebakiwa na dakika 10 tu. Kanisa lako linaweza kuepuka matokeo mabaya kuhusu misheni. Kitabu hichi kimeandikwa na watu walioko kule Marekani, na wao sasa moja ya issue kubwa kwao, kwetu hii hamna. Si hamna kwa sababu ya wale jamaa fedha za umisheni, utasikia mtu ameruka huku, mtu ameenda kusafiri huku, mtu anafanya mambo mengine mengi ambayo fedha za umisheni zinatumika vibaya.
Lakini hapa kwetu hizo fedha hazipo. Hata kama zingepangiliwa hiyo kuruka na kwenda mahali, hazipo. Hao watumishi wa Mungu wanapata tabu sana katika kuhakikisha tu hao missionary hata wanaishije. Hatujui mambo mengine, lakini naamini kwa kweli tunapaswa kuitikia agizo kuu kufanya kazi ya utumishi wa Mungu hiyo kuwa nyepesi na rahisi. Ukweli namba kiongozi na mchungaji wanapaswa kufahamu mazingira ya kanisa la mahali pamoja ni bahari ya uwezo usiotumika. Watafiti wanasema eneo kubwa sana la kanisa halijatumia uwezo wake, halijatumia mamlaka yake, halijatumia jinsi ambavyo Mungu aliitazamia kwamba kanisa ingeweza kutumika hivi. Kwa hiyo eneo kubwa la kanisa limelala. Kwa hiyo mazingira ya kanisa la mahali pamoja ni sawa na bahari ya uwezo usiotumika. Mfano tu, kwa nini akatoa mfano wa bahari? Bahari nafikiri ndio eneo peke yake la dunia hii ambayo inasafirisha vitu vizito na wala hujawahi kusikia, labda hujawahi kusikia huko kuna nini, kuna hii traffic, yani labda wakati wa kushusha hiyo mizigo. Kwa hiyo kanisa bado hatujatumia uwezo wetu vizuri. Naomba niende kweli namba 7. Makanisa makubwa sana peke yake hayatafikia dunia kwa injili ya Yesu Kristo. Wewe uliye na makanisa 5, mwingine akawa na 10, idadi ya washirika 10, 30, 50, sote tukaweka nguvu zetu kwa pamoja, maana yake tumeipeleka kazi ya Mungu mbele. Tukiachia wajibu makanisa makubwa peke yake. Piga tu mahesabu makanisa makubwa yanayovuka 1000 ni mangapi? Unaweza ukashangaa yako 10 mpaka 15 labda Tanzania nzima. Makanisa mengi yako hapo 80, 90, 100, 150, 200, 250, basi hilo ni kubwa. Lakini makanisa mengi yako chini ya idadi hiyo. Sasa wao wana sehemu kubwa sana kwenye injili hii ya kufikia ulimwengu kwa habari ya Yesu Kristo. Kweli namba 8, kila kanisa lina missionari aliyekaa kati ya washirika. Wale watumishi wa Mungu hawajatokea tu kwa wamishonari, lazima walianza ushirika mahali fulani. Mwaulize, mwatieni moyo, shikeni mikono, wasalimie, wanaendeleaje huko. Amani na Amina ametoka Madagascar kule Ulumela, tunaombeaga sana eneo linaitwa Palma, si Palma, kaskazini mwa Msumbiji, mahali ambapo pana utisho wa hali ya juu, lakini jembe la Yesu liko mahali pale, linahubiri injili ya Yesu Kristo kwa watu wagumu wa magaidi, watu ambao wanakata vichwa vya watu na kufanya vichwa kuwa mafiga ya kuchemsha vitu vyao wanavyotaka. Lakini yeye amesema nitabaki pale na kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Wanatoka kwenye mazingira magumu, sisi tukawapokea, jamani poleni, lini mnarudi nyumbani? Sisi hatusio na lugha hiyo. Jamani, mnaendeleaje na kazi ya Bwana? Songeni mbele, tumesikuko nyuma yenu, tunawaombea, tunatoa na sadaka, na Mungu aendelee kuwatumia. Hapo mkutaka, kwa sababu kuna kutoa sadaka hapo. Lakini haikwepeki watu wa Mungu, ili tu hii kazi ya Mungu iweze kuendelea. Nimemaliza na karibia mwisho kabisa, naomba niruke mambo mengine yote niende kweli namba 9. Niruhusuni kwa mbio hizi kwa manufaa yetu sisi kwa hali tulionayo mchana leo. Ukweli namba 9 ni kwamba program ya umisheni lazima iwe ni zaidi ya kazi ya mchungaji. Mipango mbalimbali tulionayo kanisani iwe ni zaidi ya mchungaji. Wangapi, naomba niulize tu hii kama umewahi kufanya hili. Kwenye semina zimekaa semina kadhaa ya kuimarishwa, ya kwenda tukatiwa moyo. Wangapi wameanzisha kamati ndani ya makanisa yao yanayoshughulika na umisheni? Asante sana, asante sana. Watu wa Mungu, sisi tuwe chachu kwa wengine ambao bado hawajaanzisha kamati. Mimi mchungaji wangu kiongozi nakutana naye pale kwenye kusoma ripoti na siku ya mpango kazi. Kazi imeisha. Ametuamini kamati, iko timu ya watu 6 kamati kuu, lakini wako wajumbe wengine kama 30 wanaofanya kazi ya Bwana. Na tukishakabidhi mpango kazi wetu wa mwaka husika na bajeti tunayotaka, mchungaji anasoma, anarekebisha, Tukishamalizana naye tunasoma ile projection mbele ya watu, tumeagana na mchungaji kiongozi, tunakutana naye wakati wa taarifa, report. Kila baada ya kota, kota ina miezi minne minne, minne mitatu mitatu, January, February, March, miezi mitatu mitatu. Sasa hivi hapa tuko kuandaa ripoti ya kota ya kwanza ya mwaka 2024, Januari, February, March. Tunaombea mchungaji, mapato yetu yalikuwa haya, na hayo hatusemi kwa mchungaji, tunasema mbele ya kanisa. Unatoa ripoti ya fedha. Yaani wewe fundisha swala la imani na watu kukuamini, alafu usirejeshe ripoti mbele yao, wanakuangalia tu. Lakini kuepuka dhambi hii, ukishatengeneza kamati kama hii, unaambia kamati, leteni ripoti, toeni ripoti, watu wa Mungu watoe ripoti. Maana sasa mchungaji umenunua angalau hata ka Corolla, ile Corolla, ile gari unapita nayo mtaani, watu wanasema hii ni ile sadaka yetu misheni. Waepushe na hayo, maana Mungu amekubariki hiyo kwa njia nyingine, namna ya kuwasaidia ile timu ifanye na kuratibu hizo shughuli. Sasa unaogopa mpaka kuvaa suti, watasema ni ile mchango wetu labda wa misheni, mchango wetu wa kitu fulani. Lakini ukiwapa nafasi, maana Mungu ana watu kanisani. Mungu wale watu waliokupa wewe ukawatengeneza wakaimarika, pale katikati yao unapata mkurugenzi wa huduma ya misheni, unapata katibu, unampata mweka hazina. Yani kazi ya Bwana inakwenda vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo sasa ikiwa kila kitu ni mchungaji. Mchungaji, tunataka hela kwa ajili ya kujenga kanisa mahali fulani, ngoja niende benki nikasaini check. Mchungaji wetu hata by the way hata hasaini check za misheni. Ametupa mchungaji wa idara ya umisheni. Yeye kazi yake ni kuhakikisha hata zile request zikitoka kwa ile kamati inayosimamia miradi, wametuma maombi, tunataka tuanze ujenzi wa kanisa mahali fulani. Kinachokwenda kutokea cha kwanza, wanapelekea watu accounts. Watu accounts wanajiridhisha kwamba je, ipo kwenye mpango kazi wa mwaka husika? Ndio. Kiwango hichi ni sawa? Ndio. Ndio inakuja kwangu. Ikienda kwa mkurugenzi anajiridhisha pale, unamwambia punguza hapa, punguza hapa, au ongeza hapa, ongeza hapa. Ikienda kwa yule mchungaji wa idara ambaye tumepewa ndio mlezi, yeye anasaini cheki, tumeshamrahisishia kazi yake yote. Sasa pale ambapo tunasaidia kanisa, tutataka accountability mpaka senti ya mwisho. Takudai risiti, ilitumikaje hii? Yaani utatuchukia wakati tunataka verification and namna ulivyo spend zile fedha, sadaka za watu. Na tukisimama mbele ya watu wanatuamini kwamba kwa kweli huyu mpango uliposomwa na haya mambo yaliyotokea, hao watu wa Mungu walifanya ile kazi. Tunaepushia mchungaji na matatizo kabisa ya kanisa, naye anafurahia, anaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri, kwa sababu kanisa haina programu moja tu ya umisheni, si ndio wachungaji? Mna mambo mengi. WWK inawaangalia, CS inawatazama, na CMF inawaangalia, na idara zingine zote ndani ya nyumba ya Mungu, pamoja na mambo ya washirika binafsi binafsi. Hasa kila kitu tena kikabakia kwa ya mchungaji, mtakuwa mmejitisha mzigo mkubwa mno. Mwisho inasema kazi ya umisheni ni juhudi ya timu. Sisi tunaita ni teamwork. Yaani ile kazi mchungaji hawezi peke yake, watu wanaosimamia hii idara hawawezi peke yao, lakini tukiungana kwa pamoja, Mungu wetu akiwa katikati yetu, tunamshangilia Bwana, tunasema hakika Mungu wetu wewe ni mwema. Maana tukifanya kwa pamoja, kila mtu akaweka juhudi yake kwenye eneo lake, kazi ya Bwana inakuwa ni nyepesi na inakuwa ni rahisi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wameelewa hapo kidogo angalau? Asante sana. Wenye vitabu naomba ufungue ukurasa wako wa 13. Wale wenye vitabu tu, kama huna basi usikiliza. Nikuonyeshe mfano tu kidogo wa maswali matano tu, alafu uone jinsi kanisa lako mahali ilipo kwa habari ya umisheni. Ukurasa wa 13, na wewe uliyesahau nyumbani, wengine toka yamkini ulipochukua hichi kitabu basi umeiweka kwenye shelf. Sasa hivi imeweka layer nyingine labda ya vumbi, sio hii tena inayoonekana hapa. Nenda kunguta hiyo vumbi kidogo, pitia hii material, itakufanya uwe jasiri sana kwa Habari ya kutimiza agizo kuu. Swali la kwanza, je, uongozi wa kanisa unaona umisheni kama kipaumbele katika kanisa lako? Aina ya maswali kwenye kipindi hichi, jibu unalo wewe mchungaji au mkurugenzi. Je, kuna wamishonari wa kudumu waliotoka katika kanisa lako? Haya. Namba 3, je, washirika wanapata mafunzo kuhusu msingi wa kibiblia uliopo kuhusu umisheni? Matokeo ya maswali hayo au mahali ambapo nyewe mtajigrade wenyewe huko, majibu ya kategori yenu iko ukurasa wa 15. Ngoja nikusomee baada ya maswali 25 utakayojihoji wewe mwenyewe. Njoo ukurasa wa 15 nikuonyeshe kitu hapo. Tuanzie chini kwenda juu. Sisi tulijitathmini mwezi wa 11, mwanzoni mwa mwezi wa 11 2016, tuliishia hapa kwenye 0 mpaka 4. 0 mpaka 4 linasema hivi, kama maksi zako zile, yani zile ndio zako, maana jibu hapa ni ndio au hapana. Zile ndio unazihesabu. Ikatokea maswali 25 yote yamekugonga ukapata 0. Sikia matokeo ya 0 sasa. Liko tayari lianze kazi. Hilo kanisa liko tayari lianze kazi. Ukipata maksi 5 mpaka 9 za ndio, lina nafasi kubwa la kuendelea vizuri katika umisheni. Ukapata 18 na kuendelea, naomba ujisomee mwenyewe. Nilikuwa nimesema labda nitoe, nilikuwa nimefungua hii kompyuta hapa. Wamishonari wetu wametengeneza sentensi kadhaa. Naomba nisome hizi sentensi alafu niwe nimefika mwisho kabisa. Quotes za wamishonari. Huyu missionari anaitwa Frank, jina la pili ngumu. Missionari Francis anasema hivi, ishara ya kanisa kubwa si uwezo watu kukaa ndani ya kanisa. Wachungaji, huyu jamaa ameenda kinyume, ameenda kidogo tofauti na sisi. Yeye anasema hivi, ishara ya kanisa kubwa si uwezo wa watu kukaa ndani ya kanisa, bali uwezo wa kanisa kutuma wamishonari wengi nje ya nchi yao. Hiyo ndio unapima ukubwa wa kanisa lako, nguvu ya kanisa. Akaongezea hapo anasema ukubwa wa kanisa sio watu wangapi wanaingia na kukaa, bali ni kujiuliza tunawatuma watu wangapi katika eneo la umisheni. Naomba tusimame.